Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 2 ambapo kanisa linafanya sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 ya kwanza hadi ya 4. Na Injili takatifu inatoka katika kitabu cha Injili ya Mwinjili Luka sura ya 2 aya 22 hadi 40. Tusikilize somo la Injili. Zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo Torati ya Musa, wazazi wa Yesu walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria za Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba mamaye na aitwe mtakatifu wa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mkononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani, kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwanga wa mataifa na kuwa utukufu kwa watu wako Israeli. Neno la Bwana. Wapendwa, somo la Injili tunasikia simulizi kuhusu kutolewa Bwana hekaluni. Ilikuwa ni tamaduni ya mzaliwa wa kwanza kutolewa hekaluni ili kutakasa kizazi au kutakasa familia, kutakasa ukoo, kadiri ya desturi za Kiyahudi ilikuwa ikifanyika. Na Bwana wetu Yesu Kristu, yeye ambaye amekuja kwetu kutukomboa, anafanyiwa tamaduni hii. Lengo anataka kutuonyesha kwamba kuja kwake si kwa bahati mbaya. Amekuja kusudi aweze kuratibisha yale yote ambayo yalikuwa kinyume na kuyaweka sawa. Anapotolewa hekaluni, maneno tunayasikia yananenwa na mzee Simeoni kwamba Kristo ni mwanga, ni mwanga kwa mataifa, kwa sababu kabla ya kuja kwake duniani, alivyozaliwa na mama Bikira Maria, dunia ilikuwa imegubikwa na giza la dhambi. Hivyo Kristo anakuja kutuletea mwanga, kutuonyesha njia. Na sisi katika ubatizo wetu tunapewa mwanga. Mwanga huu tunaopewa unatoka kwa Kristo. Mioyo yetu inatakiwa ing'ae kutokana na mwanga huu, ili kusudi matendo yetu yaakisi yale ya Kristo, ili tumpendeze Mungu na jirani katika maisha yetu. Kwa kufanya hivyo, tutaonyesha Ukristo wetu sahihi. Tutaonyesha mwenendo wetu ulio hodari na unaofaa katika maisha ya sasa, licha ya changamoto nyingi tunazozipitia za kushindwa kusema ukweli, kushindwa kutetea haki kwa kuogopa watu, vyeo na nafasi mbalimbali. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tusimame thabiti katika kuuishi Ukristo wetu, kuwa kweli mwanga, kuwa kweli nuru kama Kristo alivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Yohana Antoni Marunda, naifanya uchungaji wangu katika parokia ya Bikira Maria Mtakatifu Msaada wa Daima, Kimara Korogwe.